Nasikia Ebola imekuja, nasikia inatoka Amerika.
Inatoka Congo inakuja na raia wa Marekani.
Sasa watengeneze hapa hospitali.
Imagine that is Kenya now.
Kenya.
Yes.
Kwani umerogwa? Na madaktari watatoka huko wakuje huko ije walete hiyo Ebola.
Pastor, si madaktari wanaleta Ebola.
Sasa hapo kuna kitu kinaenda huko kwao, hakuna mahali ya kujenga Ebola.
Sasa kwa mfano rais akuletee sadaka kwa kanisa yako hapo utamshow?
Ah, edha na sadaka zako sitaki.
Hii ni maajabu.
Utazikwa 6 by 4.
Wewe ongea tu hivyo, mtu atakutumia Subaru hapo.
Tuma, si utume mjinga, tuma mjinga wewe.
God have mercy upon us.
Pastor, Bwana asifiwe.
Anasifiwa na nini? What is the meaning of that asifiwe?
Kwani hujui na we ni pastor?
What is the meaning of that?
Okay, so tunamsifu juu yeye ni mkuu na ametenda makuu.
Why God is not coming to you?
Bible study. Tena sitaki maswali ya ovyo ovyo.
Bwana, achana na mambo mengi. Sijui hata kama unajua kama Ebola inakuja Kenya.
Nasikia Ebola imekuja.
Haijafika lakini.
Nasikia inatoka Amerika.
Inatoka Congo inakuja na raia wa Marekani.
Sasa watengeneze hapa hospitali.
Imagine that is Kenya now.
Kenya.
Yes.
Kwani umerogwa? Na madaktari watatoka huko wakuje huko ije walete hiyo Ebola.
Pastor, si madaktari wanaleta Ebola.
Sasa hapo kuna kitu kinaenda. Nilikwambia Kenya inatafutwa na nchi za nje.
By the way, why Kenya?
Nilikwambia 5 years ago.
Mimi?
Wewe.
Ai, huyo sio mimi.
Wewe.
Lakini niambie tu why they chose Kenya.
Kenya ni very strong. Kenya.
Kenya ni strong aje? Kwani tunazidi USA?
Amerika ndio kubwa kuliko Kenya mara ngapi unafikiri?
Mi sijui.
Amerika utaenda almost 8 hours juu na ndege. Hauja land juu.
Hiyo ni Amerika pekee.
Amerika peke yake. Utakuta msituni huko, msituni kabisa. Mamawe huko unaenda kuna nyumba hata moja.
By the way, kama ni hivyo, hawawezi sema wamekosa mahali pa kujenga hiyo facility.
Sasa huko kwao hakuna mahali ya kujenga Ebola.
Na ukumbuke kuna hao watoto wa Utumishi Girls waliathirika na moto.
Kuna kitu ndani. Kuna kitu hapo ndani.
Kuna kitu ndani?
I wonder.
Wewe Maina ulijua aje?
Walimu wawili wamesemekana walijua.
Ni kitu gani hicho kiko ndani sasa?
Watoto hawa unaona hiyo sacrifice ya watoto 16.
Sacrifice?
Hiyo ni sacrifice.
Unaniogopesha sasa Pastor Maina.
Na inafanyagwa kila mwaka. Ni sacrifice demonic imekuja Kenya.
Aje?
Umesaini wanaume waoane. Umesaini wanawake waoane.
Hii Kenya sijui hata tutaenda wapi.
Mmesaini sasa hiyo Ebola iletwe hapa. Angalia wazungu watoe kwao, angalia vile inaenda shida. Na ni elimu tu yote ya university. Wote wana degree, wote wana degree.
Wengine hata wana ma PhD.
Huyu asimame hapo, achochee huyu, achochee huyu, achochee huyu, achochee huyu.
Si wanajua kura inakaribia.
2027 wameanza kutabiri vile itakuwa.
Hata sijui kutakuwa aje man.
Hii Kenya haijawahi kufika mahali imefika sasa.
So tunafaa kudu.
Tuamke tuombe.
Na si waliomba juzi kwa National Prayer and Breakfast.
You talk so much.
Pole Pastor Maina, endelea. I will do the listening.
Next year I will have 3 months.
Utafast au?
Sitanyoa, sitakula mafuta 3 months.
Why all that?
Sababu ninahisi, ninaona wale watu wamefungwa mikono nyuma, wanakatakatwa na vijembe, hawezi fanya kitu. Sisi watumishi wa Bwana tuko hapa tuna lakashaka.
Kwanza mnawakaribisha kwa makanisa yenu.
Na hawa hawa watu tunawakuja kuwapatia madhabahu hapa, wauaji, waizi. Tunawapatia madhabahu ya Mungu. Kuhani ni kuhani.
Sasa kwa mfano rais akuletee sadaka kwa kanisa yako hapo utamshow?
Ah, edha na sadaka zako sitaki.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Basi wewe ni mnoma.
Saa hizi unaona nyimbo zinaimbwa.
Nyimbo kama
Kenya mbaya, Kenya mbaya, Ebola.
Manze tumeimba sana.
Ukiangalia TV utakuwa shocked vile watu wanauawa,
Kwanza watoto wadogo saa hii wanapotea sana.
sijui nani, sijui nini, zote hizo.
Na hawa politicians wamenyamaza tu.
Why?
I don't know.
Kwa sababu wanatafuta nafasi kwa moyo wangu, waniweke kidonda, nianze kuongea matakataka.
And then
Nonsense.
so what message do you have for them?
Utazikwa 6 by 4.
Maina.
Empty you came, empty you'll go.
Meaning
Hizi zote utaacha watu wakikula. Don't let anything terrify you.
bwana, watu wako terrified saizi vibaya sana. Huwezi sema one term ama two term kwa amani.
Mpaka watu wanachora picha wanachomwa. Mtu anachora picha anachomwa. Sijui amekutikana na
Wewe wacha hiyo. Kuna huyu mama alikuwa hapa Kibera, alisema two term mbele ya watu wa one term, walimchoma na maharagwe. Sikuamini, saizi ako hospitali.
sijui amekutikana na ya karatasi ya chama gani.
Alipatikana na ataya ya UDA akachomewa gari.
Sasa simugoje tumalize. Simugoje tumalize tu huko.
He? Ni kama mambo sio mazuri tena.
Semeni mambo ni mazuri.
Tuseme mambo ni mazuri na tunauliwa.
Wakufa atakufa tu.
Eh?
Wakufa atakufa tu.
Uko sawa wewe?
Sasa nyinyi tukichaguana 2027, ukisha vote ondokea hapo.
Nikiondoka alafu mtu nimempigia kura aibiwe.
Ule ataibiwa hata yeye akaibe. Wote ni waizi.
Unamaanisha nini?
Hakuna malaika hapo. Wewe ukisha vote mtu akishindwa, si ni shauri yake?
Nisipomtetea alafu mtu mbaya aingie je?
Ulikuwa naye kwa tumbo ya mama yake.
Hapana.
Si alikuwa peke yake?
But I think nafaa kumsaidia apate ndo tusaidike.
Hata akichaguliwa hakuna meno atakuongeza.
By the way, uko na point.
Mtu kama umeibiwa hata we ni mwizi, enda ukaibe huko. Wakora hawa. Msipigane.
Ama ni shetani amesababisha haya?
Usiniambie mambo ya shetani.
Pastor Maina, sasa rika yangu inahusu wapi hii Risto?
Tafuta rika yako. Tafuta rika yako muongee mambo ya shetani. Ndovu iwezi ongea mambo ya kiroboto. Ndovu hata haijui kiroboto ni nini. Hata iwezi kujikuna kuna ati inaumwa na kiroboto. What is that?
Sasa nani ndovu hapa?
Pastor Ng'ang'a.
Kwa hivyo shetani kwako ni kama kiroboto, humuogopi.
Hey.
Tuendelee na siasa.
Wamekuja na chama. Kila mtu ana chama yake.
Sasa aim ya hivi vyama ni nini?
Kujaribu kuconfuse Christian. Kila mtu anakuja na yake na kala yake na kofia yake na hiyo. Bwana Mwathani Agoso,
Na si uwaite siku moja by the way waombe.
siku moja mkuja hapa.
Utafanya?
Mtapiga hii gita mtagaragara hapa nyote. Kwa nyinyi malaika.
God forbid.
Try one day come here.
Again, God forbid.
I swear before God, before my departure, I will present my God.
Na wasipo garagara?
We mlevi mwizi uje hapa na hautagaragara.
Ai. Ai.
Kwani hawa anagaragara?
Asa I thought uliona kwa Benny Hinn hawakugaragara.
Niangalia Benny Hinn nikasema, we Benny Hinn, kwa nini hawa wauaji hawagaragari?
Na imagine tu ati Ruto anagaragara hapo ama Gachagua. Alafu wekelee rais makofi.
Ama security hawezi kukubali. Si ni mtu yeye atagaragara tu, kwani hata zikwa.
We ongea tu hivyo, mtu atakutumia Subaru hapo.
Tuma, si utume mjinga, tuma. Mjinga wewe.
God have mercy upon us.
Guys, thank you for watching up to this point. Usisahau kulike, kushare, comment na kusubscribe manze. Yes. That's all what I had for today. Thank you for watching. Tupatane in the next video.